Kwa jina naitwa Abdulatif Ahmed, ni mwanasaikolojia. Na kwa ufupi ni kwamba, je, mwanamme kuna umuhimu gani kwa mwanamme kuzungumza ama kuwa wazi kupitia zile changamoto ambazo zinamkumba ili aepukane na matatizo ya kisaikolojia? Kwa ufupi tukiangalia umuhimu kwamba upo umuhimu mwingi tu, lakini umuhimu wa kwanza unamfanya kuwa huru kiakili. Na tunaposema kuwa huru kiakili, maana yake inakusaidia wewe kuepukana na ule msongo wa muda mrefu, kwa sababu unakapokuwa na msongo wa muda mrefu utapelekea wewe kuzalisha matatizo mengine ya kisaikolojia ikiwemo psychosis na schizophrenia. Sasa matatizo haya yanasababishwa na vitu vingi tu, miongoni mwao ni kwamba kutokuwa wazi. Sasa utakapozungumza itakusaidia kuwa huru kiakili, lakini vile vile utakapokuwa muwazi kuzungumza zile changamoto ambazo zinakukumba ili uepukane na matatizo ya kisaikolojia, itakusaidia wewe kuwa vizuri katika kutatua zile changamoto ambazo zinakukumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwanadamu ana uwezo wa kutatua changamoto zake. Sasa ili uwezo wako wa kutatua changamoto uondoke ama uwe sio mzuri, sasa ile hali ya kutokuwa wazi kuzungumza zile changamoto ambazo zinakukumba, maanake unasaidia ama unachangia kudumaza uwezo wako wa kufanya nini, wa kutatua changamoto. Kwa ufupi, hizi ni umuhimu wa kuwa wazi katika kuelezea zile changamoto ambazo zinakukumba ili uepukane na nini, na matatizo ya kisaikolojia. Asante.